Habari za jioni. Kwanza kabisa nishukuru sana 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 familia zote mbili, familia ya Mwakikuti na familia ya Mushumbusi, ambayo kwa pamoja leo wote karibu familia wamefika. Familia ya Mushumbusi kundi kubwa limeingia leo na familia ya Mwakikuti wameingia leo kukamilisha zoezi zima tulikuwa tunalisubiri la kuwazika mabinti zetu hawa wapendwa. Kikao tumeshakubaliana utaratibu kama tulivyotangaza hapo awali. Kesho mazishi yatafanyika Tosamaganga, kwenye makaburi ya Tosamaganga. Shughuli za mazishi zitatanguliwa na misa ambayo itafanyika katika chuo kikuu cha Ruku. Tutaanza kutoa heshima za mwisho kwa wanafunzi, wataanza saa 1 asubuhi. Lakini kwa wageni wataanza saa 2. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kufikia saa 4 tutaacha kutoa heshima za mwisho, tutaanza ibada. Baada ya misa ile ambayo itaongozwa na Baba Askofu Ngalela Kumtu akisindikizana na askofu kutoka Njombe, wataendesha misa ile. Wakimaliza kuendesha misa, tutaanza sasa zoezi la msafara la kwenda kwenye makaburi ambayo ni ya Tosamaganga. Watazikwa karibu pale wanapozikwa masista wa Tosamaganga. Kwa hiyo tunategemea watu watakuwa wengi sana kesho. Shughuli zote tumeshakamilisha, hakuna kilichobaki. Kuanzia maandalizi ya jeneza yako tayari, na serikali kesho itawakilishwa, tutakuwa na waziri wa elimu, sayansi, Profesa Ndalichako ambaye ataingia asubuhi, lakini leo hii ameshaingia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na walemavu Mheshimiwa Ikupa ambaye atakuwa na sisi usiku huu kwenye msiba, lakini kesho naye atashiriki kwenye shughuli za mazishi. Tunataraji kupata viongozi wengine wengi wakiwemo ma DC ambao waliwahi kufanya naye kazi. Nimepokea simu wa DC mpaka DC mstaafu Guninita amesema lazima atakuwepo kesho kushiriki katika msiba huu. Kwa hiyo ni msiba wa kitaifa, na kama ninavyoendelea kusema, hawa walikuja kwa sababu maalum na wameondoka kwa sababu maalum. Kazi yetu kujifunza sababu hiyo maalum tunaipataje ya kutunufaisha katika maisha yetu.